Hujambo mpenzi msikilizaji na karibu Radio 47, hapa ndipo. Leo hii unaungana na si wanahabari toka chuo cha Nairobi Aviation, na leo hii tumekuandalia mjadala ambao tunaenda kuangazia mapenzi na mahusiano. Utakuwa nami nahodha Duncan Tokoiwan pamoja na wanahabari wenzangu
Masia Wenja,
Monica Wamboi,
Omoto bin Omoto,
Jennifer Wamboa,
Davis Wanyonyi,
Anita Ruby.
Naam, shukran kabisa. Umeweza kuwasikiliza na umewajua. Tuanze sasa mjadala wetu. Bwana Omoto, mapenzi yako aje? Una mpenzi wewe?
Nao nahodha Duncan Tokoiwan. Mimi nina mpenzi kwa jina Ringa Nikuone.
Ninamtambua huyo Ringa Nikuone.
Naam. Ni mpenzi ambaye ananifaa sana.
Naam.
Na jinsi unavyoona jinsi nilivyong'ara ni kwa sababu ya juhudi zake.
Kabisa kabisa, ninaona umenyonga tai kweli kweli.
Nakwambia.
Na mpenzi msikilizaji, tuweze kuelewa mapenzi ni nini. Bi Anet, waweza ukatueleza mapenzi ni nini kwa ufupi?
Ya, asante sana kwa kunipea fursa. Mimi ningependa kusema mapenzi ni mahusiano yanayowaleta watu wawili pamoja, watu ambao wanapendana. Yaani kuna uaminifu katika mapenzi, na pia kwa mapenzi pia kuna kuheshimiana na kupendana kwa dhati.
Bwana Davis, wewe unakubaliana naye?
Nakubaliana naye. Wazo langu pia si tofauti na jinsi alivyosema. Ni kwamba mapenzi ni ile hali ya kuwa na mtu ambaye unampenda kwa dhati. Mnaendesha mambo yenu pamoja sawa, na pia mna lengo ambalo kuwa na furaha katika hiyo mkondo ambao mnafuata katika hiyo sekta ya mapenzi.
Naam, shukran. Mpenzi msikilizaji, umeweza kusikia ya kwamba wametaja mapenzi kuwa ni kuaminiana na ule kuwepo pamoja. Niulize tu, kuna uaminifu katika mapenzi au pengine kuna udanganyifu mahali?
Yeah. Kuna uaminifu, ilhali nyinyi mkiwa wapenzi pamoja, kuna ile muda ambapo mnafaa kujadiliana mkiwa pamoja, na pia kujenga mahusiano pamoja mkiwa mnaendelea na mahusiano.
Ninaona hapa ninadanganywa. Mimi ni wa kizazi hiki na ninaelewa kabisa udanganyifu katika mahusiano upo kwa wingi.
Kwa kweli bila kupinga kuwa kuna kweli kuna udanganyifu katika mapenzi. Ningependa kueleza msichana anapokuwa katika utingo ule wa kimapenzi, lazima anakuanga ameweka ile akiba ambayo itampa pole wakati itafika kile kilele ya kuwa huyo anayemdhania kuwa ni mpenziwe atakapo iangusha roho yake, atakuwa na wakumshikilia hiyo pande.
La hasha, sikubaliani naye.
David, tusikie kwako.
Mbona ujitose kwenye wapenzi ilhali una mtu mwingine ambaye unamwangalia pale?
Kweli, swali ndio hilo.
Si poa. Naam.
Aya, ningependa kukujibu Bwana Davis.
Naam.
Naweza jitosa katika ile lengo ya kimapenzi, lakini sina ile uhakika ya kuwa ninayesema kuwa ni mpenzi wangu anayesema kule nje pia mimi ni mpenzi wake. Labda hanipi ile 50% ninayompa mimi.
Naam.
Kwa hivyo lazima udanganyifu uwe. Huwezi nieleza kuwa ninapomwona mtu mpenzi wangu akiwa kwenye simu kila wakati, harungi na msichana mmoja. Lazima awe na yule kichuna amemweka kama side hustle.
Uongo. Kwani haumwamini huyu mwenzako? Haumwamini? Mapenzi ni kuaminiana. Haumwamini?
Kwa nini ajitoze kwa mapenzi ilhali anamjaribu huyu mpenzi wake?
Swali ndo hilo.
Lazima tukue na pale ile safe keep ya kupata kapesa. Mnaelewa, hela ndio kila kitu.
Nakwambia, kwa mapenzi.
Mmoja unaingiza ndani, ingine iko kando.
Ninaona hapa watu ambao ninao hapa wanahabari wenzangu ni watu wanapenda pesa sana. Na niulize tu swali kulingana na hilo. Ni vyema kuwa na ile hali ya wanaume kutumia pesa yao kwa wapenzi, na pengine wapenzi wakati mwingine wanapowatembelea wachumba wao au wanaume kuwafanyia kazi zile zao kama kuwafulia nguo, kuwafanyia kazi za nyumba, ni vizuri?
Asante sana Duncan. Kulingana na mimi ni vizuri ile wanaume, kama uko na mpenzi wako, uko na kichuna wako, ni vizuri kutumia hela zako kwake. Ni vizuri kumweka ile hali yenye inafaa. Ni vizuri ndo Yani ajihisi kuwa kuna yeye anayempenda.
Kwa hivyo mapenzi ni pesa.
Ni vizuri.
Hapana.
Mapenzi si pesa, lakini kama unampenda kichuna wako, lazima ukuwe na ile hakiba umeweka, umesema mwisho wa mwezi hii nimetenga kwa mpenzi wangu.
Ya, bado
Inaitwa girlfriend allowance.
Ya, acha nikwambie Duncan, acha nikwambie, unaweza mpenda mtu bure na bado akutumie vibaya, na unaweza mpenda mtu akikupea pesa na bado akutumie vibaya. Sasa mapenzi ni pesa, lazima pesa ikue. Ndio ukiachwa unakuwa na something, unakuwa na kakitu.
Lazima. At least lazima.
Ninaona hatari hapa. Ninaona hatari hapa.
Na pia kama nimesikia ukisema kuwafanyia kazi za nyumba, kama kuosha nguo, kufanya usafi kwa nyumba, nikifika siku ya kwanza kwako lazima ukaribishe mgeni. Siku ya kwanza lazima mgeni akaribishwe. Siku ya pili maybe umpe jembe akalime. Siku ya kwanza utamkaribisha, lakini kama unanifanyia hizi vitu zote, mi nitakufulia nguo, nitakufanyia usafi kwa nyumba, lakini kama unifanyii tutasaidiana aje shwari?
Bwana Duncan, ningependa kupinga kauli ya wanahabari wenzangu kwa kusema ya kwamba iwapo tutachukua huo mkondo, bila shaka sasa tutapoteza maana halisi ya mapenzi na uhusiano, na mapenzi yataisha.
Na mapenzi yataisha. Kweli.
Kwa sababu ukiangalia mtoto wa kike, kama utamridhia kwa kila kitu, bila shaka utakuwa sasa umechukua mkondo ambao wazazi wake wangekuwa wanashughulikia swala hilo, na hivyo basi huenda basi mifuko yako itatoboka na bila shaka utapoteza ile hali halisi.
Hapana, hapana.
Na moto kuna miaka ufika, unapata mzazi amejitoa ile hali ya kumpa mtoto wake zile hela.
No.
Kuna miaka inafika unapata utegemei mzazi wako.
Ninaona mtu atapotozwa mahali.
No.
Sije tukajikita na tukajua ya kwamba mapenzi ni pesa. Nimewasikia kabisa na mpenzi msikilizaji, nikupe tu mawaidha ya kwamba wanahabari hawa kuna hatari mahali. Na niulize tu ni umri gani unaofaa kuanza kijana kuanza kujihusisha na mapenzi au na wakati mko katika mapenzi unafaa uwe na mpenzi ambaye mumeachana umri wa kiasi gani?
Ya, katika mapenzi sana sana tuangalie umri. Mapenzi ukiingia, ukitaka kuingia katika mapenzi, unaingia kwa mapenzi kama umekomaa. Hapo tukifika kwa kuangalia umri, nakwambia watu wengi ni kama watakosa mapenzi.
Hebu nikuulize mwanahabari mwenzangu Anita Ruby, unaposema kwamba mtu anapoingia kwenye mahusiano ya mapenzi anafaa awe amekomaa, utaangazia vigezo vipi kuhakikisha kwamba mtu amekomaa?
Unajua ndio uchukue hatua ya kuingia kwa mapenzi, utakuwa umejijua. Utakuwa umejijua kwamba nimetosha. Tunasema nimetosha mboga yani.
Kwanza ni ukomavu wa kiakili.
Na kimwili?
Ya, kimwili pia, si unajua kwa wanaume, kwa wanawake yani mwili zinakuwa, yani zina develop haraka. Yani mtu ni mtu unaweza muona ni msichana amekomaa lakini miaka iko chini. Lakini kwa nyinyi wanaume ni tofauti. Sasa hapo hivyo kwa mwili.
Kwa hivyo sio kiwango ya kwamba uko na uwezo wa kurusha makurubundi.
Hapana.
Ninaona hapa kanaifana tu sahihi.
Ningependa kujibu hilo swali lako la kuachana na miaka.
Naam.
Kwangu mimi ningependa kusema kwamba angalau niwe nimemwacha na takriban miaka 3 kwenda juu.
Hayo ni maoni yako ama ni maoni ambayo unasema sisi sote kwa jumla?
Naam. Maoni yangu mimi, maoni yangu mimi.
Maoni yako.
Huyo mwenzangu niwe nimemwacha na takriban miaka 3.
Kwa sababu gani miaka 3? Mbona isiwe hata mwaka mmoja?
Hivyo tu wewe wajua kwamba wasichana
Mdogo wake.
Naam.
wanakomaa zaidi.
Wanakomaa
kutushinda sisi. Naam.
Na wewe pia si uombe basi ukomee.
Bwana Omoto, Ninamtambua Ringa Nikuone wako.
Naam. Ringa Nikuone mimi nakuambia kwamba tunashabihiana.
Huyo ninamjua kweli. Huyo Ringa Nikuone wako.
Naam.
Anajuana na rafiki zako, umemhusisha na rafiki zako.
Haya, Mkimaliza we mwelekezi wa mjadala.
Naam.
Mkimaliza sasa mnamalizaje huu mjadala? Mlikuwa mmepanga mnaumalizaje? Nataka kujua mnavyomaliza gumzo kama hili unamalizaje?
Kwa kutoa ushauri
na maoni ya mapenzi.
Maliza, mimi nataka nione unavyomaliza.
Niweze kujua kama ni vyema kuhusisha marafiki katika mahusiano na mapenzi.
Kwa namna moja ama nyingine nitasema kwamba ni vizuri kuhusisha rafiki, tena si vizuri kwa kutegemea wale ambao unahusisha mpenziwa ama unamwelekeza mpenziwa kwa marafiki. Manake kuna marafiki wengine pia ni hasidi kiwembe, huenda pia wakakuchimbia chini kwa chini na wakakuacha ukiwa hoi.
Ya, pia mi naweza sema si vyema kuwahusisha marafiki katika mapenzi. Mahusiano ni ya watu wawili. Kama ni lazima uwahusishe marafiki, wahusishe yani ile kijuujuu, wasijue kila kitu kuhusu mahusiano yenu, kwa sababu wataletea kugombana, wataletea masengenyo, vitu vingi ambavyo vitaletea nyinyi mkosane.
Yangu ni kusema kuwa warafiki ni wanafiki.
Warafiki? Kiswahili gani hicho warafiki?
Marafiki ni wanafiki.
Unaongea Kibanyamulenge.
Na ningeweza pia kuongezea, kama kuna yule rafiki unayemwamini pia unaweza mwambia, sababu ni kuwa mambo hutokea, unaweza pata wamekuumiza mahali na labda
Oh, unaweza pa umekuwa injured.
Kwa mapenzi
Unataka kusema umejeruhiwa eh? Ah, sawa.
Mpenzi msikilizaji, natumai unaendelea kupata maoni ya wanahabari wenzangu na ni kuwafahamisha ya kwamba uamuzi ni wako. Wewe ndiye utakayeamua kwamba utaendeleza mapenzi yako na mahusiano kwa mkondo upi. Swali langu kwa wanahabari wenzangu, kuna kitu vijana wa siku hizi tunaita mechi.
Muda umemalizika eh?
Naam.
Nataka ufunge mjadala.
Nikimalizia na Naam.
Oh, mnamaliza na mechi? Kwa hiyo mmetoka kwenye gumzo mwaingia mechi ama mnamalizaje? Siwaelewi.
Mechi iko kwa gumzo.
Oh, mnataka kucheza mechi nyie? Wajua mwanishangaza, naona mmekuja wawili wawili. Sasa tuingie kwenye mechi. Na pia hiyo mechi iko mbashara. Hapa hii tunazima mic. Mechi inachezwaje?
Live.
Kwa hivyo wanahabari wenzangu, mechi ni muhimu katika mahusiano.
Yeah, mechi ni muhimu katika mahusiano. Kwa sababu italeta uaminifu na ile mapenzi kukua tight, yani mapenzi kushikanika, mapenzi kushikanika. Mechi ni muhimu katika mahusiano kwa sababu bado unaweza ukiingia
Mwamfurahisha mwalimu Sako.
Ukiingia kwa mahusiano na ile mafikira ya kwamba ati nikienda juu ya mechi nitaachwa, na bado nikienda bila mechi nitaachwa, utaachwa bado. Kama tu ni wakati wako wa kuachwa utaachwa, na kama sio wakati wako wa kuachwa pia hautaachwa. Sasa Ndio hiyo sasa.
na ukiachwa unaachika. Chambilecho Daktari Ofweneke kwenye chemba.
Wacha niongezee. Kwa wale wafahamu, mechi ni ile tendo la ngono. Mimi kwangu ninapinga. Na pia kupinga kwangu inalingana na wapenzi wawili. Kuna yule atakuwa sawa mkitenda hilo tendo, na kuna yule atakuwa sawa. Hii ni mwili yangu na ni mwili yako. Nikikata nimekata, nikikubali nimekubali. So langu ni la.
Mwanahabari mwenzangu Masi Awinja, unasema kwamba mimi na wewe tukue katika mahusiano kwa huo muda wote, na bila shaka usikubali niweze kuchimba mgodi.
Mimi siwezi kubali. Labda wakati wangu wa kufanya hilo halijafikia.
Haujatimia, si ndio?
Ndio.
Lakini unajua kwamba wakati wa kuchimba mgodi sasa ndio tunapata mbingu zinafunguka.
Lakini mimi nina swali, kwani tukifanya hilo tendo, kwani ndio changio kwamba utanipenda zaidi?
Ndio uaminifu na kufanya mwili wangu uweze kutokwa na asali.
Lakini Omoto ufahamu kwamba chofya chofya
kumaliza buyu la asali, lakini ndio hivyo.
Ndio hiyo umesikia. Naam, naona ya kwamba muda umetupa kisogo, na mpenzi msikilizaji, natumai ya kwamba umefurahia. Waweza pia kutupa maoni yako kupitia arafa fupi fupi ya kupitia nambari ya 0793 047 047, mitandao yetu ya kijamii ya Facebook Radio 47, WhatsApp 019739387 au www.radio47fm. Shukran. Hadi wakati mwingine, kila laheri. Umekuwa nami Duncan Tokoiwan,
Masi Awinja,
Monica Wambui,
mwanahabari Omoto bin Omoto,
Jennifer Wambua,
Davis Wanyonyi,
Anita Ruby.